Kuhakikisha tu kwamba ndo grand opening ya Voi Fayaz Bakers Hoye. Asanteni sana, tuweze kuingia ndani basi, kila mtu aweze kuchukua nafasi yake, shughuli yetu iweze kuanza. Tuweze kuzunguka huku kwanza, tuweze kuangalia mandhari yako vipi. Nao viongozi kwanza, tuweze kuangalia tu Fayaz Bakers Limited kwa ujumla ikiwa na Liwaza Lounge Crispy Kuku. Hii ndo Fayaz Bakers Limited. Kama mnavyoona mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ya kula mboga za mwituni, watu wa Voi tumemaliza. Watu wa Voi tumemaliza. Hii ndo Fayaz Bakers Limited. Kwa hivyo ukiwa na shughuli yako, unataka kupata breakfast nzuri, unataka kupata chai ya jioni nzuri kabisa, basi uweze kufika maeneo haya ya Fayaz Bakers Limited, new branch in Voi. Asanteni sana, tuweze kusongea hapa. Haya. Viongozi wa Voi wanasema kwanza lazima tuweze kuonja ule utamu. Tumeletewa utamu, tumeletewa ladha halisi, basi tuweze kupata ile ladha yenyewe kutoka kwa Fayaz Bakers Limited. Asante sana, asante sana. Haya. Asante sana, hiyo ndio Liwaza kama mlivyoambiwa. Wageni mbalimbali wale ambao wameweza kujitokeza siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa tawi letu hili la Fayaz Bakers Limited ndani ya Voi. Haya, tayari wameonyeshwa kwamba crispy kuku, ukiwa na shughuli yako, ukiwa na familia yako, basi unaweza kuleta hapa Fayaz ndani ya Voi branch kuweza kupata kuku chips na mazuri mengi zaidi. Asante sana, hiyo ndio juice bar yetu tayari. Viongozi mbalimbali wamekwenda kuonyesha, tuweze kuchukua nafasi basi tuweze kuanza shughuli yetu rasmi. Karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Asanteni sana. Tuweze kukaa tafadhali, tuweze kuanza shughuli yetu tu rasmi. Tafadhali viti viko, tuweze kukaa wale wageni wote waalikwa. Haya, wale wageni wote waalikwa, wageni wote waalikwa katika shughuli hii kina Subash, tafadhali muweze kusongea mbele. Muweze kusongea mbele tafadhali. Tuweze kuanza shughuli yetu. Hakika hili ni jambo zuri kweli kweli ndani ya Voi. Karibuni sana wageni waalikwa. Karibuni sana. Mujisikie mko nyumbani. Hii ndo Fayaz Bakers Limited. Karibuni sana.
Haya,
Violet Mkamburi, huyo ndio anamwakilisha governor, chief officer, Violet Mkamburi.
Mkamburi. So sasa cutting tape, press, TikTok aongee, area MCA,
Yes.
Head of police, huyu Violet, alafu mimi.
Sawa.
Sawa, mimi wa mwisho. Sawa?
Hata unaweza fanya polisi akishaongea sasa ndio area MC aongee.
Kweli.
Ndio area MC atamkaribisha huyu Violet.
Sawa. Ni sawa.
The last
Violet ndio represent governor.
So police,
Police alafu area MCA ndio amkaribishe Violet.
Violet, alafu mimi
Mzee atamalizia.
Sawa?
Sawa.
Mabibi na mabwana, wageni wetu waalikwa wote na wadau wa biashara mbalimbali na wakazi wa Voi, salamu alaikum. Karibuni sana katika hafla hii adhimu, ikiwa ni ufunguzi rasmi wa tawi la Fayaz Bakers Limited ndani ya Voi. Hakika Fayaz imejijengea ubora kwa huduma, ladha na vile vile pia huduma bora kutoka kwa Fayaz Bakers Limited. Karibuni sana. Basi moja kwa moja tunakwenda kuanza shughuli yetu rasmi. Tunakwenda kufunguliwa na maombi kutoka kwa Ustadh Quran, alafu tuweze kupata dua. Kila kitu lazima kwanza tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Ustadh, karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, ambaye ndiye mwenye kustahiki kwa sifa njema zote. Ya Allah, twakuomba katika mkusanyiko huu, twaomba utumiminie baraka zako. Ya Allah, twaomba uturehemu. Ya Allah, twaomba utupe furaha, utupe amani. Na ya Allah, twakuomba ndugu zetu hawa ambao wameandaa hafla hii, ambao ndio wenyeji wa jambo hili, twakuomba ya Allah uwabariki, twakuomba uwape kufaulu, twakuomba ya Allah uwape furaha. Na sisi sote twakuomba ya Allah utupe mema katika hii dunia, utupe mema kwa ajili ya kesho akhira, na twaomba utuhifadhi na kila balaa na kila shari, na twaomba utujalie tuwe ni wenye kufanya kila la kheri na kila la kheri tuwe nalo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.
Takbir. Shukran sana, shukran sana ustad. Hakika siku ya leo ni siku ya furaha, siku ya kuweka historia na vile vile pia ni siku ya mafanikio. Ukiangalia kwamba ukuaji wa biashara ndani ya Voi hakika umeendelea kukua na unazidi kukua kupitia kwa Fayaz Bakers Limited. Basi ikiwa ni mojawapo ya siku ya furaha, tuweze kumkaribisha kijana mwenzetu TikToker ambaye basi atakuja kututumbuiza kidogo, alafu tuweze kuendelea na shughuli yetu. Mr. Kushorodoka, tafadhali karibu sana.
Fayaz hoye. Fayaz hoye. Bwana mnakaa mmeboeka hivi. Hebu geukia mwenzako mwambie tunashorodoka leo bwana. Hebu geukieni bwana, mpatie high five bwana. Hebu mpatie five, mwambie leo tunashorodoka bwana. Najua boss anashindwa kushorodoka, ni kufanya nini boss? Kushorodoka bwana. Hapo basi. Boss, kushorodoka bwana ni kuslide. Yani una slide mahali pazuri. Leo tumeslide mahali pazuri bwana. Si ndio bwana? Mimi sina mengi, hata sina mengi kabisa, nimefurahi. Kwa sababu tangu nisikie kwamba mnafungua sijakula hata chai. Sijakunywa chai. Nilisikia mnafungua kuna biriani. Ni kweli? Ni kweli boss? Hakuna biriani? Hai bwana, utatupatia keki. Tutakula keki hapa si Fayaz bwana. Kila kitu kiko. Sisi bwana kama TikTokers tumefurahi. Mmeweza kuja. Vijana tumeweza kupata ajira ya kufanya marketing hapa. Naona mmeshika wafanyikazi kadhaa hapa wa Taita Taveta. Sisi kama vijana tunafurahi na jamii nzima ya Voi, na Mungu azidi kuwabariki. Sina mengi, ni kuambia kwamba tutaizidi kuimarket. Tutafanya marketing tuwezavyo. Na sitafanya peke yangu. Nina timu kubwa kama wa Mwazindika au Wabendi, niko na timu kubwa ambayo tutafanya kazi tuhakikishe kwamba wananchi wamenufaika na pia nyinyi mmepata kitu. Amen. Mungu awabariki bwana. Sina mengi, acha tu ningoje chakula. Nimebeba pilipili by the way. Pilipili ino nimejipanga. Sawa bwana MC. Haya.
Asante sana, asante sana Mr. Kushorodoka mwenyewe huyo. Tunawatambua watu wa Voi, tunawatambua. Haya, moja kwa moja basi kila kitu siku zote tunasema kwamba lazima usalama uwe mahali kwake, na ukifika mahali lazima basi uweze kushirikiana na jopo zima la usalama security yani. Basi tunamkaribisha OCPD wa Voi Police Station, Mr. Siundo. Karibu sana uweze kutupa japo kidogo. Tumkaribishe Madam OCS. Karibu sana Mr. Siundo, karibu sana. Haya basi Madam Agnes, Madam Agatha, sorry, wasalimie tu kidogo.
Habari zenu? Good afternoon. Kwa majina mimi naitwa Chief Inspector Agatha. I'm the OCS Voi Police Station. Karibuni sana. Nasikia kama mko kwangu. Karibuni sana. And congratulations. This is a very good development. Maendeleo Voi, this is beautiful.
Asante sana Madam Agatha OCS. Basi tuweze kumpa Mr. Siundo aseme kitu na yeye japo kidogo.
Watu wa Voi hamjambo? Watu wa Fayaz hamjambo? Nataka kutambua uwepo wa mgeni wa heshima Ambaye amekuja kwa niaba ya gavana, waziri wetu, MCA wangu wawili wako hapa na viongozi wa Fayaz na nyinyi wananchi wa Voi na wananchi wa Mombasa. Hamjambo tena. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku hii njema ambaye ameifanya iwe siku ya kusherekea Fayaz kuingia rasmi katika mji wa Voi. Viongozi wa Fayaz, nataka kusema hivi. Mimi ninajua Fayaz 1992. 1992 nikiwa kijana mdogo, nikiingia kazi ya polisi, nilikuwa nakula mkate wa Fayaz pale Kisingo. Na kutokea hapo nimepita mji wa Mombasa karibu mara 4 nikiwa nakula mkate wa Fayaz. Nikasema kwamba kuna kampuni nyingi nimeziona lakini haziko tena. Lakini uongozi wa Fayaz ni uongozi mzuri. Ukiona mtu anaanza kitu chini, anaendelea polepole polepole polepole, anaendelea akisonga maeneo mbalimbali. Hiyo inathibitisha ukakamavu na uongozi ulio bora, ambayo uongozi moja wa Fayaz. Nataka kuwashukuru sana. Mumefanya jambo la muhimu kutuongezea bidhaa katika mji huu. Ninapoangalia katika mji wa Voi, si mahoteli nyingi iko kiwango hii. Na watu wa Voi mnakubaliana na mimi, si ndio? Kwa hivyo hii ni kuraise standard na kuraise market na kuongeza biashara, na zaidi ya hayo kuendelea kufungua ajira kwa watu wengine katika mji wa Voi. Kwa hivyo pongezi sana. Jambo la pili nataka kusema hivi, sisi kama askari wa Voi tuko tayari kuwahudumia wananchi wa Voi wote. Jambo tunalowasihi ni kwamba mtusaidie tuweze kuwahudumia vizuri. Mtatusaidiaje? Kuhakikisha kwamba polisi wamepata taarifa ya matukio ambayo yako katika maeneo mnayoyakaa. Kuhakikisha kwamba jambo likitendeka ambalo ni jambo la kiusalama, jambo ambalo si sawa, mnaweza kutupasha habari kupitia kwa viongozi wenu pale chini, ama saa zingine mnaweza ingia police station, ama mnaweza kupigia simu kwa nambari zetu, maana nambari zetu ziko katika public domain. Kila mtu anaweza kuwa na namba ya OCPD, kila mtu ana haki ya kuwa namba ya OCS, kila mtu ana haki ya kuwa na namba ya county commander. Tuko pamoja? Kwa hivyo tusaidieni tujue ni yapi yanatendeka ambayo sisi hatujaona ama hatujapata kujua na mapema, ili kusudi tuwafikie. Kwa viongozi wa Fayaz tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Tujulisheni tu mnatuhitaji wakati gani, mahali gani, na sisi tutakuwa pamoja nanyi. Sina mengi ya kusema, nimefurahia tu kuja hapa, maana nimetambua kutoka pale mwisho unaweza tengenezewa keki ya harusi, unaweza tengenezewa keki ya birthday, unaweza tengenezewa keki ingine ya aina yote ya sherehe yako. Ukikuja hivyo mpaka ufike hapa, ukifika juice bar utakuwa umeshiba, unateremusha tu polepole. Kwa hivyo nimefurahi, mimi nitakuwa mgeni wenu mara kwa mara. Na watu wa Voi nataka kuwasihi, tumieni hii bidhaa ambayo mumeletewa, mjue utofauti na mahali mlikuwa. Kwetu kuna msemo inasema, kama hujaenda kukula kwa jirani, unafikiri mama yako ndio mpishi bora. Kwa hivyo wale walifikiria yale mahoteli yako ndio bora, njooni pia tujaribu hapa, tuonje hapa, tujue Fayaz wametuletea nini. Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana, asante sana. Naomba makofi mengine kwa ajili ya Mr. OCPD. Ameongea mambo mazuri kweli kweli, mojawapo ikiwa ni ajira kwa vijana ama kwa watu wa hapa Voi. Hakika hilo ni jambo zuri kabisa kwa uongozi wa Fayaz. Hakika wamefikiria na ukuaji wa biashara maeneo haya Voi hakika umekuwa. Tuwapigie makofi uongozi mzima wa Fayaz Bakers Limited tafadhali. Haya basi, moja kwa moja tuweze kumkaribisha area MCA Mr. Azhar aweze kusema jambo, alafu yeye ndo atamkaribisha aliletwa hapa kwa ajili ya kumsimamia bwana governor. Karibu area MCA.
Shukran sana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana asifiwe.
Kabla kuongea, wacha nikaribishe wale wageni ambao tumekuja nao kwanza, alafu niweze kumkaribisha Madam sisi aweze kumalizia. Nitaanza na ndugu yangu Mjomba Mwangeka ambaye ndio sub county administrator wetu wa Voi. Karibu sana ndugu yangu.
Waheshimiwa walio hapa wakiongozwa na mheshimiwa wetu wa Kaloleni ndugu Azhar Din, Mheshimiwa maalum Mohamed Dudu, Sub County Police Commander, CCO wa Health, our OCS Madam Agatha hapa Voi Police Station, viongozi wa Voi, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mbona mna furaha jamani? Naambiwa kuna njaa kidogo. Basi sitaki nipoteze wakati. Kwa majina naitwa Mjomba Mwangeka na kwa neema Mwenyezi Mungu ni Sub County Administrator hapa Voi. Poleni nimekuja kuchelewa, nimekuwa na mkutano huko Mwatate head office, na lakini nilikuwa naifuatilizia kwa mtandao. Nimeona Mwazindika imecheza mzuri sana. Hata ndugu yangu Dudu umepiga ngoma kwa ufasaha sana. Anaitwaga Mwakazi huyu. Kwa hivyo huyu si Mwarabu, huyu ni Mwakazi. Mimi sitaki niseme mengi. Let me also take this opportunity to welcome this franchise here in Voi sub-county. Fayaz tumekuwa tukisikiza na tukiiona pale Mombasa, lakini sasa Waswahili wanasema hayawi hayawi. Karibuni sana Fayaz. Mungu awabariki.
Asante sana, makofi kwa Mwangeka. Pia wacha nichukue nafasi hii niweze kumkaribisha ndugu yangu katika bunge letu la tatu la County Assembly of Taita Taveta. Karibu sana Muhammad Dudu.
Kwa wenye Fayaz, Mheshimiwa Azhar, ndugu yangu mjomba, Sub County Administrator, Chief Officer wa Health ambaye anawakilisha gavana, Bwana Ospidi, Madam OCS, walimu wetu na waalikwa wote, hamjambo? Hamjambo tena? Ama ni Kiswahili hamjui, nizungumze Kitaita? Mimi leo ni mtu mwenye furaha kubwa. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia mimi kuipata siku ya leo. Siku ya leo kwangu ni siku ya kihistoria. Hii Fayaz ya Voi ndio Fayaz ya 20 kufunguliwa katika zile matawi ya Fayaz. Kwa nini nimesema siku ya historia? Mimi mwenyewe nimezaliwa tarehe 20 Oktoba. Na hii tarehe 20 katika serikali ya Kenya ni siku ya mashujaa. Kwa hivyo Fayaz leo mmekuwa mashujaa wetu kutuletea kitu ambacho tumeitaka kwa muda mrefu. Tutakuwa wachoyo wa fadhila iwapo tutasema hatutosema asante. Pili, nataka nimhakikishie sisi tuko hapa na tutahakikisha malengo yenu yametimia yale ambayo mnataka yawe katika mji wa Voi. Tatu, nataka niwashukuru kuja kwenu hapa kume create nafasi za kazi katika vijana wa kaunti ya Taita Taveta hususan Voi. Hilo tunasema ni asante. Lakini mwisho nikimalizia, nimefurahi sana sababu kuna msemo wa Kiswahili unasema ua la waridi lina harufu nzuri kushinda tomato, lakini halina uwezo mzuri wa kutengeneza supu tamu kushinda Fayaz. Mmeweza na najua tutaweza tukiwa pamoja. Asante, Mungu ambariki.
Asante sana, makofi kwa ndugu yangu Dudu. Mimi nitaongea kwa uchache kidogo pia ili niweze kumkaribisha Chief Officer wetu wa Health ambaye ndo amekuja kama mgeni rasmi kumwakilisha gavana wetu Andrew Mwadime wa Kujaa. Kwa heshima ya viongozi wetu wa Fayaz Bakers, viongozi wa serikali tuliokuwa nao hapa hivi, Madam OCS, OCPD, ndugu zangu wote na wafanyabiashara mliokuwa hapa hivi. Mimi nitakuwa mchache wa maneno kwa sababu leo ni siku kubwa na ni siku ya furaha kwetu sisi wote ambao tulikuwa hapa ndani. Kwanza nataka niwashukuru kwa sababu personally wengine sisi tukisafiri tukaenda Mombasa huwa tutatembelea hizi branches tukiwa Mombasa, lakini watu wasema iko siku watakuja tufungulie pia angaa Taita Taveta tuseme tuko na branch moja kando na zile ambazo ziko pale Mombasa. Na leo ni siku kubwa. Tuwashukuru sana kwa ile wazo alipatia, wazo alokuja kufungua branch Voi, aliwapatia wazo la maana sana. Voi, Kaloleni, Taita Taveta is a land of endless opportunities. Kando na kuwa mmetufungulia hili Liwaza hapa leo, najua kuna mambo mengi ambayo mnatupangia kule mbele, na sisi tuwakaribisha katika any other opportunity ambayo mmoja iko pale ya kuja kusaidia Taita Taveta County. Pili, mimi na imani na hakika ya kwamba hii branch leo mkifungua hapa kuna opportunities za kazi zinakuja kwa watu wetu. Mweze kwa consider wale ambao watakaokuja hapa hivi, mweze kuwachukua pia nao waweze kukimu familia zao na kuangalia familia zao kule. Na tatu, kumalizia ni kuwapatia shukrani kubwa sana kwa kuwa mmekuja kutufungulia branch ambayo sisi tuna hakika ya kwamba italeta mazao mengi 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 kule mbele. So kwa hiyo machache, mimi sitaongea zaidi ya hapo. Nitachukua nafasi hii niweze kumkaribisha Madam CCO wetu wa Health ili aweze kuleta salamu za gavana wetu, na pia kuwashukuru sana Fayaz Bakers, na Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda katika hii biashara na mengine mengi kule mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumpatie makofi mazuri tafadhali. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Watu wa Voi mnafurahi? Watu wa Voi na wa Mombasa mna furaha? Watu wa Voi nione kwa mikono ni wangapi? Wenyeji wako eh? Tuwapigie makofi watu wa Voi tafadhali. Asanteni sana. Nikizingatia itifaki zote, jina ni Violet Mkamburi, afisa mkuu katika idara ya afya. Niko hapa mchana wa leo kumwakilisha gavana wetu Andrew Mwadime Wakujaa. Mnapokea salamu zake? Watu wa Voi nione kwa mikono, mnapokea salamu za gavana? Asanteni sana. Gavana angependa kuwa hapa lakini ako na cabinet pale. Alidhania kwamba atamaliza kwa wakati mzuri, lakini nafikiri kwa sababu tunaanza mwaka, agenda zimekuwa nyingi, lakini amenituma hapa niweze kumwakilisha kwa sababu hafla hii kwake ina umuhimu sana. Gavana wetu Andrew Mwadime Wakujaa anashukuru sana watu wa Fayaz. Nimewaambia ya kwamba sisi kulingana na wale wengine wameongea, Fayaz tulikuwa tunaona hizi mikate ziko Mombasa, lakini mchana wa leo tuna furaha kwamba tumesikia Fayaz imepanuka na iko na duka la nambari 20. Congratulations to the company. Asanteni sana kwa sababu kampuni inapoweka maduka 20, hayo ni maendeleo. Asanteni sana. Gavana wetu anasema ya kwamba yeye katika manifesto yake ni kwamba ana operate an open door policy, ya kwamba anakaribisha investors Taita Taveta, na gavana wetu ameweza kupeana mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi kwa investors wetu. Ndiposa siku ya leo tunasherekea kwamba tuko na duka hili la Fayaz Bakers kwa sababu gavana wetu ana operate in an open door policy. Ameweza kukaribisha investors na ujumbe wake ni kwamba bado tunahitaji investors wengi Taita Taveta. Kwa hivyo tukiona maendeleo kama haya mji wa Voi tunafurahi sana, kwa sababu mji wa Voi na Taita Taveta kwa inazidi kupanuka, na mji unapopanuka kunakuwa pia na nafasi za kazi kwa wenyeji ambao wanaishi mahali hapa. So ombi la gavana wetu mchana wa leo ni kwamba tunapofungua biashara kama hii, tafadhali nafasi za ajira, zile kazi ambazo Zingeweza kufanyika mahali hapa Taita Taveta na Voi. Tuko na watu wako na uweza wa kuweza kufanya kazi mahali kama hapa, na tunaamini ya kwamba ombi letu ni kwamba wataweza kupata ajira mahali kama hapa. Tutashukuru sana mkichukulia watu wetu ambao ni watu wa Voi waweze kutumika hapa, wafanye kazi hapa, tukiboresha maendeleo ya Taita na Taveta. Kwa hivyo kitu ningependa kusema ni kwamba bado nafasi ziko kando na Voi, tuko na Wundanyi, tuko na Mwatate, tuko na Taveta. Pia nafasi ziko za kufungua duka kama hizi, na tutasema ya kwamba Taita Taveta katika maduka ya Fayaz Bakers tuko covered. Kwa hivyo yule akiwa Taveta, duka ya Fayaz ikiwa pale Taveta, ataweza kupata hizi bidhaa ambazo tumeziona pale katika display. So asanteni sana, tuzidi kushirikiana na tunaamini ya kwamba hata pia watu wa Voi mtaenda pia kununua hizi bidhaa, mtaenda kuja mahali hapa na kujivinjari. Nikiangalia kuko along the highway, kati mnajivinjari mahali hapa, tunaboresha biashara hii na tunakuza uchumi wa Taita Taveta kwa ujumla. So thank you so much for investing with Taita Taveta, and we really appreciate that. Asanteni sana.
Asante sana Madam Kamburi. Hakika bwana gavana ameweza kuwakilishwa kweli kweli. Tumeweza kuona maneno mazuri kutoka kwake na vile vile pia tumeweza kusikia policy ambayo anayo bwana gavana wa Taita Taveta upande wa mainvestor kuwekeza katika kaunti hii ya Taita Taveta. Sasa tuweze kumkaribisha basi mwenye shughuli yake, tuweze kumkaribisha the one and only Boss Fayaz aweze kusema jambo. Karibu boss.
Asante. Iko sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo mmenipatia changamoto bwana. Mimi speech yangu ni Kizungu. Na kila mtu aliongea hapo ameongea Kiswahili. Sasa kuibadilisha hiyo Kiswahili naona tutamaliza usiku. Lakini nitajaribu. Mwanzo nataka kumshukuru Mungu aliyotuwezesha alhamdulillah kuweza kufungua hiyo duka. Imechukua karibu mwaka mmoja mzima kuijenga na kuitayarisha, na huku mwisho mwisho ndio tumejaribu kuiharakisha zaidi ndio ili leo tuweze kuifungua. Na tungejaribu kuilaza zaidi, kuna Ramadhani inakuja karibu, so ingechelewa zaidi. So nawaomba radhi wale wafanyikazi ambao wamehusika hapo, kina Ijaz na watu wake, tumewasukuma sukuma, lakini alhamdulillah leo tumefungua. Kitu cha pili nataka kuwashukuru wageni wote waliokuja, haswa the distinguished guests, nyote nimewashukuru sana mmekuja, na wale waliokuja mapema sana naomba radhi. Mmekuja mapema, kuna wengine wamekuja saa 2, lakini hakuna alionishinda mimi, mimi nilikuja saa 1. So hawezi kulalamika. So nawashukuru sana, naombea radhi kwamba tumechelewa, lakini tunashukuru tumeweza kuanza shughuli na tuweza kuendelea. Kitu cha pili nataka nishukuru wale waliohusika mwanzo kujenga mjengo huu. Kuna Ijaz, kuna madesigner ambao wako huko nyuma, wao ndio kazi yao kuirembesha hiyo duka, ndio mwaiona vile imekaa leo. Bila wao hatungeweza kuifungua duka nzuri kama hii. Mtu mwingine tutashukuru ni hao wafanyikazi wangu, kina Swaleh Anka pale, kina Khadija, kina Jigabola. Bila hao wafanyikazi tusingekuwa na himma ya kutaka kufungua duka nyingine. Ukiwa na mfanyikazi mvivu, ukiwa na mfanyikazi hana mwelekeo, hana muono wa kuona mbali, kampuni haiwezi kuzidi. So katika kila biashara, si mwenye biashara anaendeleza ile biashara, ni wale watu wake. So mimi nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwamba wamesimama na mimi, na ile bidii yao yanihimiza mimi kuangalia mbele, japokuwa nimechoka sasa. Hii duka ya 20 naona sasa nafika huko mwisho, sasa sitaki tena kuendelea, lakini mpango ya Mungu hatuyajui. Kitu cha pili ni kuwaelezea kidogo kuhusu Fayaz. Wale Ambao wanaijua Fayaz, kama mzee wangu hapo yaijua vizuri sana, asema tangu 1992 yuala mikate ya Fayaz. Hii kampuni ya Fayaz ni kampuni ya kifamilia. Sasa hii tuna miaka zaidi ya 100 tangu hiyo kampuni ianze na inaendelea. Maanake tulipoianza ilikuwa 1911. Sasa ni si mimi nilioanza, mimi nilikuwa sijazaliwa pia. Yule aliyoianza hii ni babake babu yangu. Yeye ndio alianzisha. Alafu ikashuka kwa babu yangu, alafu mzee wangu, alafu mimi ndio naishikilia. I am the fourth generation sasa hii nashikilia hiyo biashara. So imetoka mbali, japokuwa hatujapanuka vile unavyoona kampuni zingine, means zetu ni kidogo. Sisi tunajaribu kupanua kulingana na uwezo wetu. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufika duka 20, alhamdulillah, ni kazi kubwa tumefanya. So kuhusu Fayaz sasa nyote mtakuwa mwaijua. Sisi tutatenge kama vile mzee alisema keki za birthday ziko, keki zote. Kuna sherehe aina siku hizi, kuna sherehe za kiajabu ajabu. Mtu akizaliwa keki, birthday keki, akioa keki, bado mtu afe ndio tutengeze keki. Hiyo pia yaweza tokea siku moja, hatujui. Lakini sasa sherehe zote keki ziko. Ai, kama mtu akitaka hatuwezi kataa bana, wankufa bana, tutamtengezea keki, tutawatengezea tu, haina shida hiyo. Alitengezea, basi hiyo order hatukupata sisi, lakini kwa hao politicians kama kuna mtu yote ataka tutamtengezea keki, hatuna shida. Upande mwingine hapo tuko na brands nyingi, tuko na Fayaz, tuko na Liwaza, tuko na Crispy Kuku, kuna Juice Bar. So there's something for everyone here. Mimi Voi nimekuja tangu udogoni wangu, kila saa wanaja Voi. I've got a very good attachment to Voi. Nikifika Voi mimi, hata ukiuliza mandugu zangu hapo waona kwa Fayaz yaishi Voi, haishi tena Mombasa. So Voi niko na attachment sana na Voi. Na kitu nyingine imenipatia attachment ni mambo ya KWS. Katika KWS I'm a honorary warden. Kuna watu wa KWS naona wamekaa kaa pale, kina Mary wako. So hao kila saa wananiona nikiingia porini. Mzee wangu yuko hapo pia, yajua. So ile attachment yangu upande wa porini, upande wa Voi iko tangu zamani. So this is the reason we decided to invest here. So mimi nipate sababu kuja Voi kila saa. Ama mzee wangu nikimuuliza kila waenda fanya nini Voi? Ah, mzee niko na kazi. Sasa atakubali kweli niko na kazi. Ingekuwa sijafungua duka atasema nitatembea tu. So na sahi kama vile madam amesema, there is a lot of opportunity in Voi. Na kusema ukweli, mtu akitaka kuinvest kitu mwanzo huangalia mfuko wake. Yes, mimi naweza invest, lakini ni invest wapi? Unaona, lazima uinvest mahali umekaribishwa. Na mimi kuja kufikiria kuja Voi, nimekaribishwa. Hata Ijaza akiwa hapo aweza kukuelezea, kama vile mama anasema, governor ana open door policy. Sisi tuliponunua hiyo ardhi tunasema tunataka kujenga, tuanze vipi, tuanze wapi, hatujui. Ijaza akaniambia, Fayaz, kwa nini usije Voi? Nikaja asubuhi Voi, nikamuuliza Salim ambaye ni manager wa Voi, tuweza enda wapi ofisini? Tukaongea na watu, akatupeleka Mwatate. Tukiingia Mwatate tuambiwa governor hayuko, lakini deputy governor yuko, ingieni ofisini. Hakuna siku nimewahi kupatana na deputy governor wa sehemu aina yoyote kabla hapo. Akatukalisha, akatukaribisha, tunataka nini? Tunataka kufungua duka. Kitu gani imewazuia? Asema hakuna kitu imetuzuia. Tunataka kuanza, tunataka tusaidie tuanze vipi? Mama asema nendeni mkajenge. Kama kuna kizuizi yoyote mtatufuata sisi. Sasa hiyo ndio kukaribishwa. Kama vile mama amesema, this is open door policy. So hiyo ndio tunashukuru kwa county. Tulipoanza, tulipolipa, hakuna mtu amekuja kutuzuia, kutuambia bana usifanye hivi, usifanye hivi. So mimi naweza sema hivi, kama wakazi wa Voi, hiyo government mko nao nyinyi, muishukuru sana. Ingekuwa si wao, sisi tusingefika hapo. Na kisa nyingine tunaweza sema, kabla hiyo mwaka jana tulifungua Lamu. Na hivyo hivyo tukifika Lamu, governor yuko pale na mikono wazi, karibuni, fungueni. Nyinyi mna bahati sana kupata viongozi wazuri. Sisi huko Mombasa, la haula wala quwwata. Mungu atusaidie. Wale ambao wako pale, sisi tuomba kwa Mungu tu atusaidie. Maana kuna miradi nyingi tuna. As a company Fayaz, we employ more than 500 people.
More than watu 500 tumewaajiri kazini. Na deputy governor mimi nilimwahidi, when we open this place, na huko mbele tutataka kufanya factory. Tutafanya, tutaajiri watu 70% local people. Hao wengine mnaona wamefunga mtandio, wao wataenda zao. Wao kuja kuwasaidia watu wenu tu. Wafundisha kazi, alafu wakimalizika wataenda zao. Hawakai hapo. So it is our promise. If you are going to help us, we are going to help you. Unaona? No, so ni hivyo tu. Washukuru county government, wametusaidia sana sana sana. Bila wao tusingekuja hapo. Na mwisho ni kuwashukuru nyinyi. Bila nyinyi pia sisi kampuni haiwezi endelea. So mimi nitasema asanteni sana. Thank you very much and God bless.
Asanteni sana. Hayo makofi hayatoshi kwa ajili ya bosi wangu. Tupigieni makofi tena. Asanteni sana, asanteni sana. Hakika mumesikia mambo mazuri kutoka kwake na mumesikia maono ambayo anayo boss Fayaz. Niwapitishe tu kwamba pale Fayaz Bakery kama alivyosema boss kwamba pale kunapatikana keki, kunapatikana vitafunio ambavyo ni vizuri kwa ajili ya kiamsha kinywa asubuhi na chai ya jioni. Upande wa Liwaza pale kuna biriani, kuna mandhi na chakula vingi. Upande wa crispy kuku kuna chips, burger, kuku, na upande wa juice bar kuna kila aina ya kinywaji, kila aina ya kinywaji kasoro vile vingine. Najua watu wataita upande mwingine local tu pia wanatumia vinywaji vingine, hakuna hivyo. Hapa tuko na juice peke yake. Kwa hivyo basi huku nikichukua maelekezo kutoka kwa bosi wangu, tuwe na subra kidogo, tujue shughuli inaendelea vipi inshallah. Haya basi tuweze kupata word of thanks, tuweze kupata word of thanks hapa kwa Madam Asmihan, tafadhali tuweze kutupa shukrani kwa watu wa Voi tafadhali.
Assalamu alaikum. Watu wa Voi wote nimewakaribisha. Mimi ni jirani wa Fayaz hapa. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Azmina Khan. Mimi ni jirani wa Fayaz hapa. Dada Swahili Bites. Nimewakaribisha wote. Karibuni kwa Liwazo. Liwaza, Liwaza, Liwaza. Asanteni.
Haya, asante sana, asante sana. Basi tuwe na wavumilivu. Kumbuka kwamba Fayaz basi hatuna jambo dogo. Tuweze kutulia, tuweze kupata snacks kwanza. Haya basi wageni wetu mwe watulivu, manake mkiondoka hapa siku ya leo nadhani mtashindwa kutembea. Manake mmekuja mahali penye chakula kingi. Kwanza tuweze kupata ile keki. Tuweze kupata kwanza kila mtu kipande chake cha keki hapa, tukate na wageni wetu wa heshima hao, alafu basi tuweze kuendelea. Haya, kuna mgeni tu ameweza kufika sasa boss. Madam Kapesa ni mwakilishi wa Women Rep wa Taita Taveta County. Amefika sasa, lakini tunashukuru uwepo wako madam. Karibu sana, karibu sana. Haya, tayari keki hii. Haya basi.
Watu wa Voi hakika mna bahati kweli kweli. Watu wa Voi mnakwenda kufaidika, mnakwenda kupata afya bora kabisa kulingana na vyakula vyetu ambapo tunavyo hapa ndani ya Fayaz Bakers Limited. Kama unavyoona hapo mbele siku ya leo tuko na keki. Kumbuka tu kwamba sharing is caring, na vile vile hichi kipande ambacho kila mtu ama ule mgeni mwalikwa atakuweza kupata basi ile asante yake, ile shukrani yake iweze kumzidisha insha Allah na iweze kumpa umri zaidi Boss Fayaz. Hakika tuwe wavumilivu tuweze kupata kidogo tutabaruk.
So sick, it happened so quick. Looking at old flicks, trying to figure out where we went wrong. The radio turns on, hats our song, waiting to hear both of
Kila mtu ataweza kupata kipande cha keki hii. Ndio mujue ule ubora unaopatikana katika zile keki za Fayaz Bakers Limited.
Sana tu.
Ha? Bwana Mohamed Dudu hapa ananiambia keki kwa Kiswahili haitwaje? Maana asema hii ni zaidi ya keki hii. Yaani utamu lele lele. Hii ndio Fayaz jamani, watu wa Voi hakika hamtojutia. Kila mtu atapatia basi kipande chake, ndio muweze kujua ule ladha au ubora unapatikana katika keki za Fayaz Bakers Limited.
Rob the jewelry store and tell her make me a grill.
wa Fayaz Bakers Limited hapa mbele yenu. Kwa hivyo tunawashukuru na kuambia tu kwamba rasmi shughuli yetu imefika tamati. Tumeweza kumaliza na rasmi maduka yetu yameweza kufunguliwa. Kwa hivyo kuanzia sasa ukitaka cookies, ukitaka lolote unaweza kufika madukani na meza zitaweza kuwekwa vizuri. Shughuli rasmi kazi yetu ya Fayaz Bakers Limited iweze kuendelea. Kwa hivyo karibuni sana na it's pleasure to see you here. Karibuni sana. Kwa hivyo ruhusa yoyote yule, ruhusa. Karibuni sana.